Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe, ikiwa ni sehemu ya 8 hapa YouTube, lakini kwenye application ya SMX hapo tumefika mbele zaidi kama sio kuimaliza kabisa. Kwa hivyo unaweza kudownload application ya SMX app alafu kaenjoy simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi ambazo pia zimeanzia huko. Mtunzi anaitwa Sultani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama nakumbuka vizuri tulipoishia ilikuwa na pale ambapo tumeshaachana kabisa na Rachel ambaye huyu alikuwa anaenda kazini kwao na mimi nilikuwa naelekea pale katika hoteli ya Sky iliyoko Soweto kwa ajili ya kuonana na Geoffrey kama ambavyo nilimwagiza jana. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bikiziwa ataendelea kunifuatilia zaidi ama ndio nitakuwa nimeshaokoka kutokana na msaada wa Bwana Mbogo? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Bila shaka ni hapa dada yangu, akaniambia vile dereva bodaboda. Ndio penyewe kabisa kaka, nilimjibu vile, na huko alikuwa anasimama na mimi nikashuka nikampatia ujira wake na kisha nikaachana naye moja kwa moja nikaongoza mpaka ndani ya hoteli. Lakini nikiwa napanda ngazi kuelekea mapokezi, mara simu yangu ilianza kuita. Niko hapa nje. Alikuwa ni Geoffrey. Umeniona? Nikamuuliza vile. Nimekuona ndio, si ndio uko hapo kwenye ngazi hapo? Sasa geuka na urudi nyuma kisha angalia upande uliko mwavuli wa Safari Lager utaniona hapa. Akanieleza vile na kisha nikarudi nyuma na kutafuta huo mwavuli. Na ilikuwa ni kama bahati vile nikauona mwavuli ule. Niliufuata na chini yake aliketi Geoffrey akiwa na mtu mwingine ambaye huyu sikuwa nimemtambua kabisa. Karibu sana Christina. Geoffrey akanikaribisha vile akiwa anaonyesha kiti ambacho kilikuwa tupo pembeni yake. Asante, nashukuru. Nilimjibu vile na huko nilikuwa navuta kiti. Niliketi na kuwasabahi wale wawili. Tina, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Gembe. Alizungumza vile Geoffrey na kisha akamgeukia rafiki yake huyu ambaye ni Bwana Gembe. Gembe, huyu hapa anaitwa Christina na habari zake zote unazo, si unakumbuka nilikusimulia? Alimwambia vile. Shemeji, karibu sana Mbeya. Kama alivyosema Geoffrey, mimi ni rafiki yake na kwa bahati nzuri tutakuwa chuo kimoja mimi pamoja na yeye. Maana mimi niko mwaka wa kwanza na mwakani nitakuwa mwaka wa pili kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na nyinyi ndio mtakuwa mwaka wa kwanza hapo mwakani. Alikuwa anajieleza vile huyu rafiki yake kama alikuwa analipwa vile. Nashukuru sana Gembe, lakini unatakiwa kurekebisha kauli yako, sio shemeji yako. Na pia unajuaje kama nitakuwa kwenye chuo ambacho mnasoma nyie? Nilimuuliza vile nikiwa nimemkazia macho kama afisa upelelezi hivi. Sio kesi tena, naomba unisamehe basi kwa kuzungumza hivyo, ilikuwa ni utani tu. Akaniomba msamaha vile, na kitendo kile kilimfanya Geoffrey kuinamisha kichwa chake chini kwa sababu alijua tayari kwamba alikuwa ameumbuka kwa yale ambayo alimweleza Mr. Gembe. Wala usijali kabisa bwana Gembe, limepita hilo. Sorry, naomba nimtoe kidogo rafiki yako, nina mazungumzo naye mafupi tu. Nilimwomba vile Gembe. Wala usijali, mnaweza kuongea hapa hapa tu, maana mimi kuna sehemu naelekea, nitapita hapa baada ya dakika kadhaa hivi baadaye. Akanijibu vile na huko alikuwa anamkonyeza Geoffrey. Lakini mimi sijakufukuza Gembe. Wala sio hivyo Tina. Alijibu vile na kisha alikuwa anainuka. Sawa maana basi kama kawaida usichelewe sana. Geoffrey alimwambia vile Gembe aliyokuwa anaishia getini muda ule. Wala usijali bwana, dakika chache tu nitakuwa hapa. Alimjibu vile na huko alikuwa anatoka nje. Samahani dada, naomba nikuhudumie tafadhali. Alikuja mhudumu na kisha kuniuliza vile. Naomba niletee tu maji madogo yanatosha. Nilimjibu vile. He. Asa ni kwa nini usiagize kifungua kinywa cha nguvu tu? Geoffrey akaingilia kati maongezi hayo. Unamaanisha kitu gani? Nikamuuliza vile. Yaani kwa nini usiagize hata chai ama supu hivi? Alijibu vile Geoffrey. Dada, naomba kaniletee maji tu kama nilivyokuagiza. Nilimtoa vile yule mhudumu pale ambapo alikuwa bado tu amesimama. Chai nimeshakunywa tayari nyumbani, niko fit kabisa hapa nilipo. Nyumbani wapi tena wakati wewe hapa ni mgeni kabisa Tina? Akaniuliza vile. Wewe ndio unayesema hivyo, lakini ujiulize siku zote hizi nilikuwa wapi? Lakini hebu tuache kwanza, kwani sio alionileta hapa mimi. Nilimjibu vile. Ina maana kwamba hujaja hapa kunisikiliza? Akaniuliza vile Geoffrey. Kukusikiliza kitu gani tena Geoffrey? Hivi kati yako wewe na mimi ni nani ambaye amempigia simu mwenzake? Nilimuuliza vile Geoffrey. Wewe ndio ulionipigia simu. Sasa iwaje nije kukusikiliza wewe wakati mimi ndio nilikupigia simu na kukuhitaji uje hapa?
Nilimuuliza vile. Okay, naomba nisamehe sana Tina, nimeshakusamehe tayari. Lakini kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu ambacho ni kukuambia kwamba mimi na wewe tulitaka kuwa wanandoa. Lakini kwa mambo yako ya kijingajinga yamesimamisha mchakato wote huo ambao ulitaka kutokea. Kwa hivyo kwa sasa nitaomba uniache kwanza, kuna vitu navifuatilia kwanza, na kwa kipindi hicho chote usinisumbue hata chembe, kwa sababu unaweza kunikosa kabisa moja kwa moja. Ah, Christina, usinifanyie hivyo bwana. Kumbuka kwamba nimeyajua makosa yangu yote na kufikia hatua ya kukutafuta usiku na mchana ili kusudi nikuombe msamaha mpenzi wangu. Na kwa hilo sikufanikiwa kwa sababu hewani ulikuwa hupatikani kabisa mpenzi. Alizungumza vile huku akiwa anapiga magoti pasipo kujali kama kuna watu waliokuwa wanamtazama au hakukuwa na watu. Ndio unafanya kitu gani sasa? Hebu niondole uchuro wako bwana hapa. Nilimsukuma vile na kuinuka pale ambapo nilikuwa nimeketi na kuondoka zangu tu. Anti, anti, niliitwa vile na mhudumu wa ile hoteli. Unasemaje? Haujalipa pesa ya maji. Oh, sorry, njoo uchukue. Nilimjibu vile na kisha kutoa shilingi 1000 na kuiweka kwenye meza ambayo ilikuwa pembeni yangu na kisha kuondoka. Tena hebu naomba punguza hasira basi. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine, kuteleza ni moja kati ya safari katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo usiponisamehe unafikiria itakuwaje sasa? Unataka nife kwa ugonjwa wa penzi lako Tina? Please naomba tuyajenge haya mpenzi wangu. Nipo tayari kuzungumza kila kitu kilichopelekea tufarakane. Aliendelea tu kuniomba msamaha na huku alikuwa anapiga magoti nje ya geti, na huku watu waliokuwa wanapita barabarani walikuwa nakodolea macho, kitu ambacho kilinifanya nione aibu kwa sababu yale ambayo yalikuwa yanatokea nilikuwa sijawahi kukutana nayo kabisa. Mwisho wa siku nikajikuta niko nafanya maamuzi magumu kweli kweli. Hebu inuka bwana. Nilimuinua vile, na wakati ule ule nilikuwa naipatia ishara bajaji ambayo ilikuwa imepaki ng'ambo ya hoteli. Tuliingia haraka haraka na kumtaka mwenye bajaji atukimbize maeneo ya nane nane ambako huko ndio kulikuwa kunapatikana chuo cha St. Grey. Mtanipatia shilingi 5,000 tu, alituambia vile tukiwa njiani. Acha hizo bwana, ama nafikiri kwamba sisi ni wakuja hapa mjini nini? Utapata shilingi 3,000 tu basi, nilimjibu vile. Dadangu, lakini mafuta yamepanda sana bei, kwa hivyo ongeza kidogo. Unafikiria hata nikikupatia shilingi 20,000 hapa inatosha kwenye mafuta? Msiwe hivyo bwana, kwani na huruma hata kidogo kwa abiria wenu. Yaishe basi dada, utanipatia hiyo shilingi 3,000. Alinijibu vile mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimemkomalia, na wakati ule Geoffrey yeye alikuwa amejinamia tu macho yakiwa nje, hata sijui ni kwamba alikuwa anaona aibu ama ni kitu gani. Tuliendelea tuna safari mpaka pale ambapo tulifika nje ya geti la chuo na kisha kushuka. Ni wasubiri? Dereva bajaji aliuliza vile na alikuwa anapokea pesa yake. Kwa bei zako hapana kabisa. Unaweza kwenda tu, tutapanda daladala. Hata hivyo tutachukua muda mrefu kidogo, kwa hivyo sidhani kama tutakutendea haki. Nilimweleza vile. Basi sister, wacha mimi niwache. Akanijibu vile na huku alikuwa anageuza bajaji na kuondoka zake, na huku sisi tulikuwa tunaingia ndani ya chuo kile. Tuliongoza mpaka kwenye jengo la utawala ambako huko niliingia mwenyewe. Huko nilikamilisha kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kwa wakati ule. Binti, una bahati sana, maana leo ndio ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa kupokea maombi. Kwa hivyo mshukuru tu Mungu wako. Akanieleza vile msajili ambaye muda wote alikuwa akaja tabasamu, kitu ambacho kilinifanya kujiona huru, ikiwa ni pamoja na kuuliza maswali ambayo yalikuwa yananitatiza. Nikushukuru sana mamangu kwa kunisaidia katika kulifanikisha jambo hili. Niseme tu asante sana. Nilimjibu vile yule msajili ambaye alikuwa ni mwanamke. Niliagana naye mara baada ya kuzungumza hivyo. Maya, lakini jitahidi sana Mola, unapokuwa unaanza nawe umeshafika eh? Usije ukaachwa kimasomo. Nilimsihi vile. Nitajitahidi sana mama yangu. Nilimjibu vile na kisha nikamwaga na kutoka nje ambako huko nilimkuta Geoffrey akiwa ananisubiri kwenye kiti cha wageni. Vipi, wamesemaje? Geoffrey akaniuliza vile. Kila kitu kimekwenda sawa kabisa, tunaweza kuondoka. Nilimjibu vile na huko nilikuwa natoa simu yangu kutoka kwenye mkoba. Ashukuriwa Mola wetu katika hili jamani. Alinyosha mikono juu na kushukuru kwa kile ambacho alikuwa amekisikia, japo mimi nilikuwa naona kama alikuwa ananifanyia maigizo tu. Kwa hivyo sikumjali, nikaitafuta namba ya mama na kisha kumpigia simu. Ndio mwanangu, jambo? Aliitikia vile mara baada ya kupokea simu ile. Mama, kesho ndo nitakuwa barabarani, maana huko kila kitu kimekwenda vizuri kabisa, na kuanzia sasa hivi mimi ni mwanachuo mtarajiwa mama yangu. Nilimweleza vile kila kitu mama. Asante sana Mungu kwa kumuona mwanangu katika hili. Asante sana mwanangu, ukifika itabidi sasa twende kanisani tukatoe sadaka ya shukurani. Alifurahia sana mama yangu. Wala usijali kabisa mama, tutafanya hivyo mara tu nikifika nyumbani.
Siamini kabisa itakuwaje babako akipata hizi taarifa mwanangu. Ehe, na vipi kuhusu mamako mlezi, Mama Fabiana? Mama kaniuliza vile. Nitamtembelea lakini ni baada ya kurudi kwanza nyumbani mama. Nilimjibu vile. Hilo sasa litabaki mikononi mwako mwanangu, mimi hapa ni burudani tu sasa hivi. Alinijibu vile na kisha nikaikata simu ile na kuiweka kwenye mkoba wangu na kisha nikamgeukia Geoffrey. Niambie sasa. Nilimuuliza vile Geoffrey makusudi tu nimsikilize alikuwa anasemaje. Unafikiri mimi nitasema kitu gani jamani Tina? Kwa sasa mimi ni mnyonge wako, tunakusikiliza wewe tu. Utakalolisema wewe kwangu itakuwa ni tiki tu. Akanijibu vile na ukweli alikuwa anataka mkoba wangu anisaidie. Unataka kufanya kitu gani? Nipe tu nikusaidie kuchukua ama upendi. Unajua nini Geoffrey? Usifanye tu kwa sababu kuna kosa umefanya na ndio unafanya kama ni njia ya kujisafisha. Kuwa kawaida tu kama mwanzo. Maigizo hayafai yasijeamsha mengine bure. Nilimtahadharisha vile Geoffrey. Haya bwana, kwa hivyo uelekeo ni wapi? Akaniuliza vile tukiwa tumeshafika barabarani tayari. Hapa sasa tunaelekea Uyole na tutakuwa kwenye hoteli yoyote ile yenye utulivu. Nilimjibu vile. Okay, sawa basi, hoteli yenye utulivu hapa ni Twitange Restaurant ambako huko kuna utulivu kidogo na iko nje kidogo ya mji, nafikiria itatufaa zaidi. Tuelekee hapo na sidhani kama utanificha kila kitu chochote leo kwa kile ambacho kilitokea. Nilimwambia vile Geoffrey na tulikuwa tunasimamisha daladala ambayo ilikuwa inakuja mbele yetu. Wala usijali kabisa mpenzi, nikuficha ile kitoka kitu gani tena? Akaniuliza vile. Sijui mwenyewe. Nilimjibu vile tukiwa tunaingia kwenye daladala na safari ya kuelekea Uyole ilianza. Daladala tuliokuwa tumepanda ilikuwa inaelekea Igawilo. Kwa hivyo sisi tulishuka stendi ndogo ya mabasi yaliyokuwa inaelekea Tukuyu, Kyela pamoja na Makete. Hapa tulifuata barabara iliyokuwa inaingia ndani ya soko na kisha tulizunguka na kukifuata kiuchochoro ambako hiki kilitupeleka moja kwa moja mpaka kwenye restaurant ya Twitange. Ndio nini sasa kunipitisha uchochoroni wakati kuna barabara nzuri tu kabisa ya kuja mpaka hapa? Nilimuuliza vile Geoffrey mara baada ya kuona kwamba tulikuwa tumepita uchochoroni wakati kulikuwa na barabara ambayo hii ilikuwa ni barabara ya vumbi, lakini usafiri wa aina yoyote ulikuwa unapita tu. Naomba unisamehe bure kama nimekukwaza kupita kwenye kinjia hicho, lakini nimefanya hivyo kwa sababu ndiyo njia ambayo nilipitishwa na rafiki yangu, kwa hivyo ndio nilikuwa nimeishika haraka njia hii. Masikini Geoffrey wa watu alikuwa anajieleza tu kama vile alikuwa anaomba kura kwa mwananchi hivi. Kinachonishangaza pembezoni kote huku mlifuata kitu gani na rafiki yako? Usikute ndio ile siku ambayo ulikuwa unaona kama vile nakuchelewesha kwenye vinyago vyako. Tina, naomba tuingie kwanza ndani basi. Mengine tutazungumza huko huko. Ukianza kunilaumu hapa tutakuwa tunaoneana tu. Alizungumza vile Geoffrey kwamba tuingie kwanza ndani kwa sababu alijua kabisa kwamba nakwenda kumpakunya kwa mara nyingine tena. Nilitulia kama alivyokuwa nataka, tukaingia ndani ya hii restaurant ambayo ukiangalia kwa nje unaweza kuidharau tu kutokana na makuti yaliyotumika, lakini ndani ilikuwa na muonekano wa kipekee kabisa. Kulikuwa na watu wachache wakipata vinywaji na vyakula mbalimbali, na kilichonishangaza ilikuwa ni mara baada ya kuona watu wa mataifa ya nje wakiwa mle ndani pia. Kingine ilikuwa ni mrindimo wa muziki uliokuwa unagonga mle ndani. Haukusikika kwa nje wala sauti yake haikuwa ni sauti ya juu kama ilivyo maeneo mengine. Hapo unazungumza na jirani yako na mnaelewana vizuri kabisa. Ilinivutia sana sehemu ile na kujikuta niko nimebaki nimeganda kama masanamu yaliyojazana kwenye maduka ya nguo. Utafikiri ni misukule inayoita wateja. Tina, sasa mbona umedua kiasi hicho? Geoffrey akaniuliza vile mara baada ya kuona sivuti hatua kwenda mbele wala kurudi nyuma. Hapana Geoffrey, ni mazingira tu ya humu ndani. Sikuyatarajia hata kidogo. Hebu tuende bwana, tukakae pale karibu na wale watu wa kizungu wale. Labda tunaweza tukanukia kikwao kwao pia na sisi. Akaniambia vile na ukweli alikuwa ananishika mkono. Tulifika na kisha kuchukua nafasi kwenye moja kati ya viti ambavyo hivyo vilikuwa tupo kabisa karibia kabisa na wale wazungu. Karibuni, mimi naitwa Fasha, ni moja kati ya wafanyakazi wa Twitange Restaurant. Naomba kuwahudumia tafadhali. Alifika huyo mhudumu akiwa kapambwa na tabasamu pana usoni mwake. Nafikiria ilikuwa ni mbinu ya kuwavutia wateja. Naomba niletee samaki mmoja pamoja na soda ya baridi. Nilimwambia vile mara baada ya kuiangalia ile orodha ambayo ilikuwa imesheheni huduma ambazo zilikuwa zinatolewa pale. Sorry dadangu, ni soda gani? Akaniuliza vile. Itapendeza zaidi kama itakuwa ni Pepsi ya baridi baridi kidogo. Nilimjibu vile kisha akamgeukia Geoffrey ambaye huyu alikuwa bado anapitia tu ile menyu. Kakangu na wewe je? Akamuuliza vile. Kama ulivyoagizwa tu basi na mimi ni hivyo hivyo. Akamjibu vile na huku alikuwa ananiangalia mimi. Mbona macho kwangu vipi tena? Nikamuuliza vile.
Wala sikuangalia wewe. Naangalia wale jamaa wanaopiga picha pale. Ilibidi nigeuke na kisha kuangalia hawa ambao walikuwa na wasema kama ni kweli au la. Ni kweli kulikuwa na kundi la watu waliokuwa wanapiga picha. Bila shaka kulikuwa na tukio fulani hivi. Kweli ile eneo ni la kipekee sana da. Nikajikuta nikiwa natokwa na maneno hayo. Unaambiwa kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo watu wanapenda sana, hasa wasafiri ambao wanakwenda Makete pamoja na Rungwe. Hauna waona wenye rangi nyeupe, hao ni watalii ambao wanatembelea maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya, hasa maeneo ya bustani ya dunia ambayo hii imejaliwa maua ya tofauti tofauti ambayo huwezi kabisa kuyaona sehemu yoyote yale duniani. Bustani gani hiyo? Nilimuuliza vile mara baada ya kuona alikuwa anaanza kunidanganya hivi. Unapoelekea Makete kabla ya kufika Njombe kuna kivutio kinachoitwa Kitulo. Hapo kuna maajabu mengi sana, ikiwa ni pamoja na kukutana na ndege ambao husafiri kutoka mataifa ya Ulaya na kuja kubarizi katika eneo hilo lenye maua mbalimbali ya kupendeza. Akanijibu vile. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba wazungu wanaelekea huko Kitulo? Nilimuuliza vile utafikiria kwamba na yeye alikuwa miongoni mwa wafanyakazi wa hii restaurant. Hapo kuna mawili, kama sio wanaelekea huko basi ndo wametoka huko. Alijibu vile Geoffrey. Karibuni. Alifika ule dada na kutukaribisha kwa vile ambavyo tulikuwa tumeviagiza. Nashukuru sana dadangu tu. Asante sana dadangu, tunashukuru. Geoffrey akamshukuru vile. Nilimtazama mwanaume huyu na kubaini kwamba ni mtu ambaye siwezi kumwacha aende zake kirahisi. Japo kuna mtu mmoja bado simuelewi kabisa. Hata sijui alikuwa na mahusiano gani na Geoffrey. Hilo nikaamua kukaa kimya kwanza ili kupisha maisha mengine yaendelee. Samaki mzuri sana eh? Nikachomekea vile tukiwa tumeanza kula. Sana, yani ni mtamu kweli kweli kupita maelezo. Akanijibu vile Geoffrey. Unakumbuka nini unapokula huyo samaki? Nilimuuliza vile swali. Ni mengi tu Tina, lakini naomba hilo tuliache kwanza tule na kisha maongezi yaendelee mbele. Lakini yote kwa yote nakupenda sana, hata we mwenyewe unalijua hilo jamani. Sio mbaya, tunaweza kula tu, lakini mazungumzo yakawa yanachukua nafasi yake pia. Niliona kama alikuwa anataka kukata kona, nikamzuia kabla hajafanya hivyo. Kwa umesema mwenyewe basi tunaweza kuendelea tu. Akanijibu vile na huku alikuwa anapeleka mdomoni chupa ya Pepsi. Ni uwanja wako sasa kunieleza kila kitu ambacho kilitokea, nilimwambia vile. Tina, kiukweli kabisa kwanza niseme kwamba naomba unisamehe kwa sababu mamangu ndiye aliyenichanganya ile siku. Alianza kunijibu vile. Unamaanisha kitu gani unaposema kwamba mamako alianza kukuchanganya? Nilitaka kujua katika hilo pia. Unajua tukiwa pale stendi alinitumia ujumbe ambao alikuwa ananiambia kwamba nimeacha kufanya kilichonileta Mbeya, lakini nimeanza kujiingiza kwenye masuala yasiyokuwa na tija kwa wakati huu ambayo natakiwa kuijenga kesho yangu. Hilo ndilo jambo pekee ambalo lilianza kunichanganya siku ile na kunifanya kuwaza sana ni nani aliyekuwa amemfikishia taarifa hizi mama yangu, wakati mimi nilikuwa sijamwambia kabisa. Na ilifika hatua nikamfikiria rafiki yangu Gembe kwamba yeye ndio atakuwa alizungumza na mama jambo hilo, lakini nilipomuuliza alikataa kabisa. Kwa hivyo kiufupi, hilo ndio jambo ambalo lilinichanganya sana mpenzi wangu, kwamba mama alikuwa amejuaje kwamba mimi nimekuja kukutana na mpenzi wangu pia. Nilikuwa nashangaa alikuwa amejuaje. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa vile ile siku. Akanieleza vile Geoffrey kwa kirefu kweli kweli. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba wewe una mtu mwingine tofauti na mimi? Kwa nini mama aseme hayo wakati uliwahi kuniambia kwamba mama yako akafurahia sana mara baada ya wewe kumweleza juu ya mahusiano yetu? Niliona nimkumbushe vile Geoffrey. Unajua nini Tina? Mama yangu bado hujamfahamu vizuri, nafikiria siku utakapokutana naye ndio utachambua mwenyewe mamangu yuko vipi. Akanijibu vile. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba mamako kabla hata hajaniona tayari kanichukia? Na siku akiniona je itakuwaje? Maana unasema kwamba alichukia mara baada ya kuona wewe umekuja kuonana na mimi badala ya kufuatilia chuo. Sasa ameanza kunichukia kabla hajaniona. Na siku akiniona je? Nilimuuliza vile na huko nilikuwa namuita mhudumu aje kuchukua haki yake. Naomba hilo nisimsemee mama, lakini kiukweli ni mtu wa kipekee sana na anatamani sana kupata mkwe pamoja na wajukuu, na inawezekana alizungumza hayo akijua kabisa kwamba labda kukaa Mbeya muda mrefu naweza kukupoteza wewe. Alijibu vile na huku alikuwa anatoa wallet yake ambayo alifungua na kutoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000 na kumkabidhi yule mhudumu. Kwa hivyo umefikiria wewe siku zote ukaona uje unijaze, si ndio? Hapana Tina, huo ndio ukweli wangu mimi. Kataa amini, huo ndio ukweli wangu. Okay, sawa, nimekuelewa Geoffrey. Na niseme tu kwamba nimekusamehe na sitegemei kabisa kama kilichotokea kinaweza kujirudia tena. Wala haitokuja kabisa kutokea kwa hilo. Naomba niamini.
Wala haitokuja kabisa kutokea mpenzi. Kwa hilo naomba uniamini kabisa, akanijibu vile. Wakati tukiwa tunaendelea tu na mazungumzo, mara ya SMS kutoka kwa Rachel iliingia. Dada Tina, mimi nimeshatoka kazini, sijui tutakutana wapi ili safari ya nyumbani ianze pamoja. Niliusoma kwa muda ujumbe ule na kisha nikamtazama Geoffrey usoni. Vipi, mbona unanitazama hivyo usoni? Kuna baya lolote limeingia kwenye simu yako? Akaniuliza vile. Hakuna baya lolote lililoingia, bali ni ujumbe wa rafiki yangu tu umeingia akinitaarifu kwamba kashatoka kazini kwake na ananisubiria mimi tu. Nilimjibu vile nikiwa nauweka sawa mkoba wangu. Rafiki yako yupi huyo? Akaniuliza vile. Mgogoro wetu ndio ulionikutanisha na rafiki huyo ambaye anaitwa Rachel. Ni rafiki mzuri sana kwangu mimi. Unajua ni mangapi nimepitia kipindi tumefarakana? Nilimuuliza vile. Hapana, sijui kabisa Tina, labda ndio niambie wewe. Kesho nitakuelekeza kila kitu na ikiwezekana Rachel ndiye atakuelekeza. Kwa muda huu naomba tuondoke hapa kusudi nimwahi yeye. Nilimwambia vile na huko nilikuwa napiga namba ya Rachel muda ule. Bwana ifanya fast bwana, tufanye manunuzi kidogo kabla ya kwenda nyumbani. Akaniambia vile mara baada ya kuipokea simu yangu. Wakasema mdogo wangu, niko njiani na kuja, tukutane hapo Mwanjero. Nikamjibu vile. Kwa hivyo sasa tutakutana saa ngapi tena? Akaniuliza vile Geoffrey. Nitakujulisha tu kwa sasa hivi, naomba nikuache kusudi nimwahi Rachel. Nilimjibu vile tukiwa kasi kidogo kuelekea kituo cha daladala. Tuachane kivipi tena? Kwani mimi naishi huku, si hata mimi naishi Brokti kule? Ningejuaje sasa? Uliniambia? Nilimuuliza vile. Ni kweli mambo yalikuwa ni mengi sana, naomba nisamehe tu. Hebu tuanze tu bwana Rachel, namfahamu mimi, nikichelewa tu kinawaka. Nilimjibu vile, na huku tulikuwa tunaingia kwenye daladala. Tuliingia tu ndani ya daladala na kisha kuketi, na huku tulikuwa tunasubiria tu muda wa gari kuondoka. Na wakati ule ule macho akiwa hayaachi kutazama simu yangu kuchungulia muda tu. Tulifika stendi ya daladala kabla na kisha kushuka, na moja kwa moja tulifika na kuongoza na lilipo duka la simu ambapo alikuwa mdogo wangu Rachel. Mimi nafikiri kwamba tuachane tu hata hapa ili kusudi hiyo kesho tukutane. Geoffrey alizungumza vile. Mbona una haraka sana wewe, hautaki kukutana na Rachel? Nilimuuliza vile. Hapana, lakini ukitaka iwe hivyo basi hakuna tabu kabisa. Akanijibu vile, na bila shaka alikuwa akinipima tu ili aone nitasema kitu gani. Na mimi nikaliona hilo, nikaona nimpatie ushindi tu. Unapenda sana kubembelezwa wewe, nilimwambia vile, na huko nilikuwa nampiga mgongoni. Hapana bwana, hapana, hauna lolote wewe. Hebu tuende kwenye duka lile pale ambalo Rachel amesema kwamba yuko pale. Okay, sawa mama, akanijibu vile, na kisha tukaongozana mpaka kwenye hilo duka la simu, na tulimkuta Rachel akiwa busy tu anachagua simu dukani pale. Nilimfuata kwa nyuma na kisha kumshtua. Dada Tina, vipi? Utaniua mwenzako kwa pressure bure, ndio nini sasa unishtue hivyo jamani? Akaniuliza pale, na huku alikuwa ametaharuki mara baada ya kugeuka na kuniona kwamba nilikuwa ni mimi. Nilikuwa nyuma yake muda ule, lakini macho yake hayakuishia kwangu tu, yalisafiri kwa umbali usiokuwa na kipimo halisi na kutua kwa mtu ambaye alikuwa pembeni yangu na kumwangalia kwa dakika kadhaa hivi, na kisha macho yake yalifunga safari tena mpaka kwangu na kuweka kituo. Dada Tina, mbona kimya? Akanitupia swali la kichokozi hivi. Kimya kivipi sasa? Unauliza? Kwani umeingia peke yako humo dukani? Akaniuliza vile tena, na hapo nikaona isiwe kesi. Nilimtazama Geoffrey na kisha nilimgeukia na Rachel. Huyu anaitwa Geoffrey, ni rafiki yangu. Nilimtambulisha vile. Rafiki yako? Ndio rafiki yangu, huamini Rachel au? Hapana, sina maana hiyo dada, lakini tu moyo ni kama una kiherehere hivi, sijui hata ni kwa sababu gani. Sasa hapo litakuwa ni tatizo tu la moyo wako ambao hauna utulivu. Nilimtania vile. Sawa bwana, lakini kwa nini niendelee kutaabika ili hali daktari anayeweza kunitibu yuko hapa hapa? Alizungumza vile Rachel na kisha kumfuata Geoffrey ambaye muda huu alikuwa ameloa, utafikiria kwamba sio yule ambaye ni korofi. Naomba uzungumze ukweli wako mwenyewe, usimtazame dada. Alimtaka aseme yeye ni nani kwangu. Na mimi naitwa Geoffrey kama ambavyo Tina amezungumza. Kiuhusiano mimi ni mpenzi wake mtarajiwa. Akamjibu vile. Mpenzi mtarajiwa? Kivipi hapo, ni kama umeniacha hivi Geoffrey? Akamuuliza barabara baada ya kuachwa njia panda. Kuna mambo hayajakaa sawa kati yetu, labda yakikamilika hayo tutakuwa wapenzi. Na sio wapenzi tu, inawezekana tukawa ni Mr. na Mrs. Niliingilia kati kuyajibu maswali ya Rachel. Shemeji, hayo ni ya kweli ama unashinikizwa tu na dada? Rachel akamuuliza vile Geoffrey. Kama alivyozungumza tu Tina ndivyo ilivyo. Na niseme tu kwamba kila kitu kitakwenda sawa na tutakuwa wapenzi. Alimjibu vile Rachel ambaye hapo kiasi fulani alianza kuridhika.
Nimekupateni nyote na mimi nawaombea hayo yote yatimie na ndoto zenu zote zikatimie kama mlivyopanga. Alizungumza vile Recho na kisha akampatia mkono Geoffrey kama ishara ya kumpokea hivi. Kwa hivyo hapo umefurahia sasa eh? Nikamuuliza vile Recho. Unauliza? Yaani hapa moyo mweupe hata kama mmenidanganya shauri yenu. Akanijibu vile Recho. Na hapo hapo Geoffrey akaomba kuondoka mara baada ya simu yake kuita. Jamani, naomba niwaache na rafiki yangu Gembi ananipigia simu hapa. Jamani, nilijua tunaongozana kwenda kwetu. Akamuuliza vile. Hapana shemeji, kikubwa nimekujua, niacheni niondoke tu, bila shaka kesho nitafika tu. Akajibu vile Geoffrey. Kama tulivyoongea njiani, basi usifanye kosa eh. Mwaitu rafiki yako Gembi asije kukwazika eh. Nikaona nimsaidie Geoffrey kuondoka, maana Recho nilikuwa namjua mwenyewe. Kwa hivyo umeona mfukuze kabisa eh? Hapana Recho, sio hivyo, kwani hakupanga Gwese kupitia hapa. Mimi ndio nilimlazimisha apitie hapa kukusalimia wewe kabla ya kuendelea na safari zake nyingine. Sawa basi shemeji, nikutakia jioni njema, lakini kesho usisahau kuja. Alimsisitiza vile, na huko Geoffrey alikuwa anaanza kuondoka. Wala usijali kabisa shemeji, alimjibu vile na kisha kuondoka na kutuacha pale dukani. Dada Tina, kuna hii simu hapa nimekuchagulia, iangalie kama itakufaa, lakini kama hujaridhika nayo basi ubadilishe mwenyewe. Akaniambia vile, na huko alikuwa anaionyesha kupitia kwenye kioo cha meza ambayo hii ilikuwa imesheheni simu za aina mbalimbali. Ha, hii ni ya kwangu kweli mdogo wangu? Nilimuuliza vile wakati nilikuwa naonyeshwa, kwa sababu sikuamini kabisa, kwa sababu kwa vile ambavyo ilikuwa inaonekana ilikuwa ni simu ya bei ghali kweli kweli. Ndio ni yako, kwani unaona ni mbaya? Akaniuliza vile. Hapana, inaonekana ni ya bei kubwa. Bei kubwa? Kwani pesa unatoa wewe? Akaniuliza vile. Naomba nisamehe mdogo wangu, nilizungumza vile mara baada ya kuona kwamba ni kama sura yake ilikuwa imekwazika hivi. Kwa hivyo nikaona nimwombe msamaha, na huko nilikuwa nampatia ishara ya muuzaji atoe nione vizuri ile simu. Ilikuwa ni simu aina ya Infinix Hot 8 ambayo ilikuwa na rangi ya blue. Ilinivutia kweli kweli. Mdogo wangu, mimi sina chochote cha kukupatia, lakini Mungu tu ndiye anayejua. Naiona ni nzuri sana, japo mimi si mwenyeji sana kwenye simu kama hizi. Nilimshukuru sana Recho ambaye ni kama alikuwa anisikiliza hivi. Alichokuwa anakifanya yeye ilikuwa ni kuhesabia tu noti ambazo hizi zilikuwa kwenye mafungo matatu na fungu dogo, na kisha alimkabidhi muuzaji wa simu zile. Wakati akiwa anazihakiki ndipo nilipobaini kwamba zilikuwa ni shilingi 387,000. Nilibaki na mkodole ya macho tu Recho. Dada, tuondoke zetu sasa. Ni kama alijua nilichokuwa nafikiria, kwa hivyo akanishtua na kisha tukaondoka na kuelekea kwenye egesho la gari. Tukaingia kwenye gari na kisha kuondoka zetu. Recho, nashukuru sana kwa kunileta katika ulimwengu wenu, na mimi leo sitalala kabisa usiku. Niliona nimshukuru tena Recho. Unasema hilo mbona kawaida sana. Mimi mwenyewe siku ya kwanza kutumia smartphone nilikesha kiasi cha kushindwa kabisa kwenda chuo siku iliyokuwa inafuata. Alinijibu vile na mara simu yangu ilianza kuita, na mara baada ya kuangalia jina la mpigaji ni nani, nikaona kwamba alikuwa ni mama yangu mlezi, Mama Fabiana. Haraka haraka nikapokea simu ile. Halo mama, niliita vile mara baada ya kupokea simu ile. Mwanangu jambo. Si jambo kabisa mama, habari ya siku? Naona umenisusa kweli mwanangu, yani mpaka nikutafute mie. Wewe wala? Hapana mama, wala sio hivyo. Naomba nikuahidi kwamba nikitoka huku Mbeya lazima nije nikusalimie, maana nilipatwa na mtihani mkubwa ambao hata wakina mama hawajui chochote kilichonikuta. Mtihani gani tena wewe mwanangu, mbona huishiwi vituko wewe? Aliniuliza vile. Tutazungumza vizuri mama nikija. Ni mengi sana kwenye simu hayawezi kutosha kabisa, lakini nikija yote utayapata. Nilimjibu vile mama Fabiana. Haya mwanangu, basi nimekuelewa, lakini ndugu yako Fabiana naye pia akabahatika kupata katoto ka kike. Alinipatia taarifa ambayo sikuwa nimeitarajia kabisa. Ha? Kweli mama? Kweli kabisa mwanangu, na hivi niko Zanzibar ambako anaishi kwa sasa. Jamani jamani, wacha nimpige simu nimpatie pongezi zangu kabisa. Sawa mwanangu, yuko ndani huko anabadilisha nguo maana alikuwa anaoga. Sawa mama, nilimjibu vile na kisha nilikata simu na kisha nikaisaka namba ya Fabiana pale pale. Ni nani huyo? Recho akaniuliza pale na huko alikuwa anapaki gari. Huyu ndo mamangu mlezi ambaye nilikupatia habari zake. Nilimjibu vile na kisha nilikuwa napiga namba ya Fabiana. Ah, okay. Ndiyo mamake na Fabiana eh? Akaniuliza vile. Ya, haujakosea. Ndio mwenyewe huyo. Na mara simu ya Fabiana ilikuwa inapokelewa muda ule. Halo? Mama kichanga huyo. Nilianza kumsabahi vile. Na nikaitwa siri yangu jamani. Siri? Yana maana kwamba ukupanga kunijulisha ndugu yangu au?
Na hapana, sio hivyo. Mimi nilikuwa nataka nikufanyie surprise katika muda ambao usingeutarajia kabisa. Sasa mama naona kaharibu kabisa mipango yangu, alijibu vile Fabiana. Umejuaje kama ni mama ameharibu? Nilimuuliza vile. Hakuna mwingine yoyote ambaye anajua jambo hili zaidi ya yeye na mimi tu, akanijibu vile. Haya bwana, lakini yote kwa yote hongera sana kwa kutuletea mrembo. Nashukuru sana ndugu yangu, kama ulivyosikia ni kweli kabisa nimemleta Tayana duniani, alijibu vile. Wow, jina zuri sana kama yeye, japo sijamuona bado. Kama una simu yenye uwezo wa kupokea picha na video fupi fupi, basi nitumie nambari yako ambayo unaitumia kusudi nikutumie, alitaka vile Fabiana. Basi subiria kidogo ndani ya lisali moja hivi na kutumia nambari yangu ya WhatsApp ile kusudi ni kafaidi katayana yako. Sijui ni Kapemba ama Kaungoja hako, nilimuuliza vile. Nawe mpana kama nini jamani? Huyu ni Mshaga kutoka Moshi huko kwenye ukoo wa mzee Mosha, akanijibu vile. Kwa hivyo anaitwa Tayana Mosha, eh? Anaitwa Tayana Jonathan Mosha, akanijibu vile. Hongera sana kwa kupata jiko jamani, ambalo si la kuazima hilo. Unamaanisha kitu gani? So umempata babu wa mtoto ambaye sio mkwepaji kama sio wakina Yahe, nilimjibu vile. Lakini mara simu yake ilikata. Nilipojaribu kupiga tena haikupatikana tena. Bila shaka ilikuwa ni chaji imemwishia. Niliachana naye na kisha kuingia ndani. Nilimkuta Lecho akiwa anatoa simu kwenye boksi lake, na kwa namna simu ilivyokuwa kali, sijui hata itakuwaje huko mtaani, hasa nitakaporudi nyumbani kwetu Iringa, maana itakuwa ni mwendo wa kujiserufisha tu kwa kwenda mbele. Pole sana Zainabu Matata, ulikuwa unajiona mjanja sana kwa kisimu chako cha kuzimia moto mtaa mzima, joto kali tena yenye harufu ya kinyesi cha popo. Sasa nakwambiaje Zai, umekwisha. Nilikuwa nawaza vile mwenyewe mpaka kicheko kikawa kinanishika, kilichopelekea Recho kushtuka kwamba nilikuwa nacheka nini. Dada Tina, vipi, umepatwa na kitu gani mpaka uliachia cheko lote hilo peke yako? Mdogo wangu, yani wewe acha tu nipunguze sumu mwilini mie, nilimjibu vile. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Akaniuliza vile. Unajua nini mdogo wangu, kuna kichaa mmoja hivi mtaani kwetu kule nyumbani aliachwa kisimu cha urithi na marehemu babu yake. Sasa tulikuwa tunapata tabu kweli kweli, wakina sia wala mlo mmoja kwa siku, na tunafikiwa chini ya uvungu, lakini wamejua kuninyosha mdogo wangu, nasema na mimi kwa bakora hiyo hiyo nakwenda kuwaadhibu mtaa mzima, hasa huyo Zainabu Matata huyo. Nilimjibu vile Recho, na huko nilikuwa nagongana naye mikono. Mtajuana wenyewe bwana huko huko. Kikubwa tunaomba laini yako, maana naona simu umeshajaa tayari kusudi uanze kupiatika mwenyewe. Kusikia vile haraka sana nikachukua kiremote changu na kisha kutoa laini zote na kumkabidhi Recho. Aliziweka kwenye simu yangu mpya na kisha akaanza kunielekeza vitu vya muhimu. Si unajua tena nilikuwa na mgeni kabisa katika simu kama hivyo, kwa hivyo nilikuwa makini sana kuhakikisha siachi hata kitu kimoja kwenye hili darasa. Na kwa namna ambavyo alikuwa akinielekeza nilikuwa nashangaa sana ni kwa nini Recho kusomea walimu, maana alikuwa taratibu sana kwenye uelekezaji na tena alikuwa anaelekeza kwa utulivu kabisa, na akifika mwisho wa maelezo ni lazima niulize kama nimeelewa, na kisha ananikabidhi nirudie kila kitu kama alivyonielekeza mwanzo mpaka mwisho. Wow, sasa umeweza dadangwe, na mpaka hapa kuanzia sasa hivi hiyo ni yako kabisa. Lakini kama nilivyokueleza hapo awali kwamba ili simu yako idumu kwa muda mrefu, hakikisha unaichaji wakati imemaliza moto kabisa uliomo, alisisitiza vile Recho. Nitakuwa makini sana kwenye hilo mdogo wangu, nilimjibu vile. Sasa sogea na simu yako na kuingiza kwenye ulimwengu wa kidijitali kwa kukuunganisha kwenye mitandao ya kijamii. Na hicho ndio nilikuwa nakisubiri kwa hamu sana mdogo wangu, nilimjibu vile Recho. Na ndio maana mdogo wako niko hapa na kila kitu kitakuwa sawa sawa kabisa. Basi alianza na mtandao wa kijamii wa Facebook ambao waliunganisha, na huku profaili yangu ilipambwa na picha ambayo hii alinipiga nikiwa nateremka kwenye gari lake. Ilikuwa ni bonge moja la picha. Na baada ya kukamilisha tukaingia kwenye mtandao wa Instagram, huko nako alifanikiwa kuniunganisha. Sasa huku Instagram tutumie picha gani? Akaniuliza vile. Ikabidi tuanze kuzipitia picha zote ambazo hizi alikuwa amenipiga usiku ule, na mara baada ya kuzipitia zote macho yangu yalinasa kwenye picha ambayo hii alikuwa amenipiga siku mbili zilizopita nikiwa nachezea laptop yake sebuleni kwa kutumia simu yake. Kila dogo wewe unajua ni kiboko sana wewe. Sasa hii picha ulipigaje kwenye simu yako bila mimi mwenyewe kujua? Ndio utanijua mimi ni nani sasa. Lakini unaionaje hii itafaa hapa? Akaniuliza vile. Unauliza majibu? Hiyo ndio picha ya kijanja sasa itafaa hapo hapo. Uone kama niko kama Mnyamwezi hivi. Nilimjibu vile na huko nilikuwa nampiga piga begani. Basi alihamisha ile picha pamoja na picha nyingine ambazo zilikuwa kwenye simu yake na kuzileta kwenye simu yangu, na kisha aliweka kwenye profile yangu ya Instagram, na mara baada ya kukamilisha aliingia kwenye WhatsApp ambako alimalizia kunisajilia, na alipokamilisha haraka sana nilimtafuta Geoffrey kama yuko WhatsApp, na kama zari hivi alikuwa online kwa muda ule. Hapo hapo sikufanya kosa, nikamtumia ujumbe wa kichokozi hivi. Dogo vipi, hujalala tu? Unataka nikunyonye damu au? Niliandika vile na kisha nilituma ujumbe ule. Haikuchukua muda, ujumbe wangu ulipata majibu pale pale. Nani mwenzangu? Akaniuliza vile. Jibu hilo likanifanya nishangae kweli kweli. Rachel, mbona ananiuliza mimi nani tena? Na maana kwamba nambari yangu ameifuta ama yuko na kidemu kingine huko? Hapana dada, wala sio hivyo. Elewa kwamba hajawahi kukuona kwenye masuala ya kimtandao, kwa hivyo lazima uulize, wala usimuelewe vibaya. Rachel akanielewesha vizuri, nikawa nimemuelewa, na hapo hapo nikamjibu Geoffrey. Tina hapa. Nilimjibu vile na huko nilikuwa naambatanisha na moja kati ya picha zangu maridadi kweli kweli. Wow, karibu sana duniani kipenzi. Asante mpenzi. Ndio kusema kwamba kidigitali zaidi eh? Akaniuliza vile Geoffrey. Majibu mdomoni mwako mwenyewe, hapa ni mwendo wa kuteleza tu. Basi sawa, nikutakia usiku mwema, tuko jikoni tunaandaa zege. Na kwako pia. Nilimjibu vile kisha nikazima data na kumfuata Rachel jikoni ambako huko alikuwa anamalizia kuandaa chakula. Imekukifu tayari nini? Akaniuliza vile mara baada ya kuniona pale jikoni. Hapana, sitaki nizoe sana, nahitaji kuiongoza mimi na si wenyewe niongoze mimi. Nilimjibu vile. Unasema tu bado hujakutana na vichaa wa mtandao wa Facebook na Instagram wewe. Utakuwa unakesha nayo usiku kucha mpaka asubuhi. Hata kama, lakini itabidi nijitahidi sana kuidhibiti hali hiyo kabla haijanizoea. Nilimjibu vile na kisha nikamsaidia kupeleka chakula sebuleni, na mara baada ya kila kitu kuwa sawa tuliketi mezani kula chakula, lakini mara mlango uligongwa. Ni nani huyo? Niliuliza vile huku nikiwa namwangalia Rachel. Hata sijui atakuwa ni nani. Akanijibu vile na huku alikuwa anainuka na kufuata mlango ule, na mara baada ya kufungua tu akasikia sauti. Umefanya kitu gani sasa? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mgeni ambaye alikuwa amefika kwetu mara baada ya kugonga mlango ule na kufunguliwa. Kuhusu nini? Rachel akamuuliza vile. Si nilikwambia kwamba tukutane leo kwangu, kuna ndugu zangu nataka wakujue? Alilalamika vile mtu yule ambaye ni kama alikuwa ni mtu wake kutokana na malalamiko yake yale. Othman, mbona inaonekana kama hukunielewa vizuri ule muda? Basi naomba nirudie tena kauli yangu kwamba ni mapema sana kuanza kutambulishana kwa ndugu pamoja na jamaa, lakini pia maneno yangu sio sheria ya kukuzuia wewe kufanya maamuzi mengine. Bila shaka umenielewa. Rachel alimjibu vile, mkono mmoja kiunoni na mwingine mlangoni, kama vile hataki kabisa mgeni apite. Maamuzi gani hayo sasa unayozungumzia? Othman akamuuliza vile Rachel. Ya kumtambulisha mtu mwingine ambaye yeye yuko tayari kupelekwa, lakini kwa upande wangu nasema kwamba bado. Akamjibu vile na kisha alifunga mlango ule. Na wakati mwingine usije hapa bila taarifa, sawa? Akamsindikiza vile kwa maneno hayo na kugeuza kuja kule mezani. Mdogo wangu ni nani anayekuvuruga? Nikamuuliza vile. Achana naye huyo mjinga tu bwana. Yaani kisa kimilioni moja chake ambacho alinipatia huko nyuma, kasha nigeuza mchumba wake tayari. Nafikiri anijue mtoto wa mjini mimi. Ni kweli nampenda ndio, lakini sio anigeuze geuze kama mtoto mdogo kama hivi. Akanijibu vile na huko alikuwa anaachana na meza na kuinuka kuelekea chumbani kwake tu. Ndio kusema kwamba umeshiba au? Nikamuuliza vile. Nakuja. Nafuata simu tu mara moja. Akaingia chumbani kwake na mara baada ya dakika kama moja hivi akarejea sebuleni na kujilaza kwenye sofa ndefu. Alianza kuchezea simu yake na bila shaka alikuwa ameshavurugwa. Na mimi mara baada ya kuiona hali kama ile, nikaona tu niachane naye, nikaondoa vyombo na kuvipeleka jikoni na kisha nikarudi na kumwaga Rachel. Sasa mimi naomba nikuache mdogo wangu, mimi naenda kutafuta usingizi huko. Na mimi sitakuwa na muda mrefu sana hapa, kuna taarifa naitafuta tu hapa. Basi usiku mwema dada. Basi niliondoka na kuingia chumbani kwangu ambako sikuhangaika na chochote zaidi ya kuingia bafuni kuoga na kisha nikalala muda ule ule. Niliamshwa na simu ambayo iliita sana, na bila shaka ni kutokana na mlio wa muziki ambao sikuzoea kabisa. Kwa hivyo nikaichukua simu ile na kisha kuipokea. Halo, mwanangu, vipi, bado umelala? Alikuwa ni mama aliyekuwa ameniuliza vile. Hapana, nilikuwa naoga mama. Ikabidi tu nimdanganye kwa sababu mara baada ya kuiangalia saa ilikuwa inaelekea ni saa 2 sasa hivi. Sasa utakapokuwa unakuja usisahau basi kuja na mchele wa Kyela pamoja na maharage ya Mbeya, maana wameyapatia jina la maji mara moja sasa hivi maharage ya huko. Sawa mama, nitafanya hivyo. Nilimjibu vile na kisha nikakata simu, na mimi sasa ikabidi nijiinue pale kitandani na kutoka nje, na moja kwa moja nikaelekea chumbani kwa Rachel.
maana haikuwa kawaida yake kabisa kulala kiasi kile. Na mara baada ya kufungua mlango wa chumbani kwa Rachel, nilipokelewa na kitanda ambacho hiki kilikuwa kimetandikwa vizuri kama vile hakijalaliwa na mtu yeyote. Hali hiyo ikanishangaza sana. Nikatoka na kisha kuelekea sebuleni ambako nilikutana na kituko cha mwaka ambacho kilinifanya nianze kucheka mwenyewe. Rachel, we Rachel, hebu amka bwana. Niliona nimwamshe tu Rachel ambaye alikuwa amelala pale pale sebuleni. Dada, kumekucha? Akaniuliza vile. Yaani usiniambie kabisa kama ndio umelala hapa hapa sebuleni? Kweli jamani, usingizi hauna adabu. Akanijibu vile na kisha aliamka akaongoza chumbani kwake, na mimi nilikuwa nafuata mlango wa kutoka nje. Huko nilikutana na kituko kingine ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa. Haraka sana nikarudi ndani na kisha kumfuata Rachel chumbani mwake. Nilimweleza kile ambacho nilikuwa nimekiona kule nje. Kwa hivyo haraka sana tukatoka na kuelekea nje tena. What? Lilikuwa ni swali ambalo Rachel alikuwa anauliza mara baada ya kujionea mwenyewe kile ambacho kilikuwa kimetokea. Haiwezekani kabisa. Othman, lazima ni wewe tu. Nasema ni wewe tu, hakuna mtu mwingine, mwana Isaya mkubwa wewe. Rachel alijikuta akiwa anatokwa na maneno hayo makali. Ilikuwa ni mara baada ya kuliona gari lake limeatamia ardhini, tairi zote zikiwa hazina upepo kabisa. Na hii ilikuwa inamaanisha kwamba kuna mtu alifika na kuyafanyia mchezo mchafu wa aina hiyo matairi yale. Hakika nilimwonea huruma sana mdogo wangu Rachel kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye gari lake. Ghafla akarudi ndani na kisha kutoka tena akiwa na funguo mkononi, na moja kwa moja akafungua mlango wa gari na kuingia ndani. Na huko hakuchukua muda alitoka, na huko alikuwa ameshika kichwa chake akizunguka huku mara kule. Hali hiyo sikutaka kabisa nipite mbali. Nilimfuata na kisha kumuuliza kulikoni, lakini hakujibu. Zaidi tu alionyesha kwa ishara kwamba nichungulie. Nikasogea mpaka ulipo mlango wa gari na kisha kuangalia. Rachel, niambie basi nini kimetokea ndani ya gari? Unanipatia ishara tu wakati unajua fika kabisa sisi wengine kwenye upande wa gari ni zero kabisa. Nilimuuliza vile kusudi anipatie majibu, lakini badala ya kunijibu alianza kulia akiwa anaelekea ndani tu, na mimi bila jinsi nikamfuata nyuma nyuma. Nasema kwamba labda nisiwe mimi, lakini kama ni mimi Rachel, nasema kwamba Othman atanitambua. Yaani afike hatua ya kung'oa redio ya gari na pia kuharibu matairi. Nasema siwezi kabisa kulifumbia macho swala kama hili. Rachel alizungumza vile maneno hayo kwa uchungu mkubwa sana. Na katika hili wacha nikiri kwamba aliyefanya tukio hilo siwezi kusema kwamba ni Othman anahusika au la, japo mdogo wangu Rachel alikuwa anahisi kabisa ni yeye kwa asilimia zote. Unacheza na akili zangu sio? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa mara baada ya simu yake kupokelewa upande wa pili. Sijui alikuwa amejibiwa kitu gani, lakini kilichofuata ilikuwa ni Rachel kuitupa simu yake kwenye kiti na kuingia chumbani kwake ambako huko hakukaa muda mrefu akarudi na kisha kuichukua simu yake tena akapiga namba fulani ambazo hizi alikuwa anazisoma kutoka kwenye kadi fulani nyeupe hivi. Kaka Muhidini, tafadhali sana nakuomba hapa nyumbani kwangu muda huu. Alizungumza vile kisha alikata simu na kunigeukia mimi. Dada, naomba nisamehe sana, kichwa changu hakiko sawa kabisa, lakini nitakuwa poa tu. Nimeshazungumza na fundi aje angalie kisha nifanyie service, lakini huyo Othman ajiandae, simuachi salama hata kidogo. Kwanza kabisa nikupatia pole mdogo wangu kwa kitendo hiki cha kinyama kilichofanywa kwenye gari lako. Lakini pia nashindwa kabisa kukubaliana na akili yangu inayoniambia kwamba Othman sio mhusika kabisa wa tukio hili. Uchunguzi ukifanywa tutamdaka mhusika tu. Nilimjibu vile Rachel. Hivi dada, unachokuongea kinatoka mdomoni mwako kweli? Yaani mtu aje hapa jioni, alafu asubuhi atoke haya, alafu ni muhisi nani? Aliniuliza vile swali. Sio kwamba napingana na wewe, lakini kile ambacho nataka kusema mdogo wangu ni kwamba tusimhukumu mtu moja kwa moja huyo Othman huyo. Lakini kabla sijamaliza kuzungumza, mlango uligongwa, na kwa kuwa haukuwa umefungwa, Othman aliingia ndani moja kwa moja. Hivyo wewe mwanamke, wananitakia nini mimi asubuhi yote hii? Aliingia vile Othman na swali. Unauliza kitu gani kwani hujui ulichokifanya wewe? Ama unataka kunifanya boya mimi? Kwa hivyo una uhakika kwamba mimi ndio niliyofanya uchakaramu kwenye hilo gari lako? Ndio, ni wewe, kwani hujui? Rachel alimjibu vile bila wasiwasi, kama vile alikuwa amemuona kabisa wakati anafanya hivyo. Okay, vizuri sana Rachel. Sina nimekuwa mbaya kiasi hicho kwako. Wacha nikubali, lakini najua utaupata ukweli tu, na sihangaike kukueleza kama ni muhusika ama la. Lakini nitalifanyia ukarabati gari lako mimi. Othman alimjibu vile na kisha kutoka nje. Unasemaje wewe bwege? Na ni kwamba hisani ya kukarabatiwa gari kwako, yani uliharibu mwenyewe alafu uje kujidai kwamba nalitengeneza? Unauma nini? Rachel alimwambia vile Othman maneno ambayo hata mimi nilipatwa na uoga pale pale. Hebu punguza ukali wa maneno mdogo wangu, nilimwambia vile. Achana naye huyo, hana jipya kabisa huyo.
Akanijibu vile na huku alikuwa anafuata mlango ili aurudishe mara baada ya Ottoman kutoka. Lakini alipofika usawa wa dirisha alitulia kwa muda, macho yake yalikuwa nje tu. Ikabidi na mimi sasa nifuate nione kuna kitu gani ambacho alikuwa anashangaa. Hauwezi kabisa kuamini. Alikuwa ni Ottoman ambaye alikuwa na watu kadhaa wakilifanyia ukarabati gari hili la Rachel. Je, ni kitu gani kitaendelea? Ni kweli Ottoman alikuwa amelitegua lile gari matairi pamoja na kuiba ile redio ndani ya gari, ama kuna mchezo gani ulifanyika? Na vipi kuhusu Bikiziwa? Ataendelea kumfuatilia Christina? Kumbuka kwamba Christina alikuwa anahitajika kusafiri leo na bado hajaonana na Mr. Mbogo ambaye huyu ni babu yake na Rachel ili kumweleza chochote. Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Mimi naitwa Felix Mwenda.